Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa AKAM TV, karibu tuzungumze ya kimichezo. Nazungumza na Amri Kiemba. Kubwa kabisa ni kuzungumzia mchezo wa jana wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya Club Africain kutokea nchini Tunisia. Ana maoni gani kuhusiana na mchezo huo? Niite Marasa Sylvester, nyuma ya kamera yupo J4. Karibu tuzungumze. Amri.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Kaifa?
Alhamdulillah.
Karibu.
Asante. Amri, jana umeutazama mchezo na kama ulivyoona mashabiki, wachambuzi na wanasoka wengi wamezungumzia sana mchezo wa jana, ile sare ambayo Young African waliipata kwenye ule mchezo. Kwa upande wako wewe, tupe tathmini kwa namna ambavyo uliutazama mchezo.
Kwanza mimi nashukuru kuona kwanza mpira wetu unaonekana umekua. Kwa maana gani nasema umekua? Ni kwa namna ambavyo watu wanajadili matokeo ya mchezo wa jana. Ukiona kwenye mijadala ya watu wanalaumu kupata sare na Club Africain ambayo inatoka nchini Tunisia, unaona basi sisi kumbe tuko mbali, tuna kitu tumeshakifanya kwa muda huo wote ambao tunacheza mpira, kwa sababu miaka ya nyuma hata wakati sisi tunacheza ni matokeo ambayo yalikuwa at least mnaonekana mmejitahidi, yani kutoka sare na mwakilishi kutoka Tunisia labda Egypt au Morocco inaonekana kama men. Kwa hiyo ninavyoona ni kwamba kwenye vichwa vya watu kumeanza kujengeka kwamba sisi tuna uwezo wa kushindana nao na kupata matokeo. Tukirudi ndani ya kiwanja na mechi yenyewe ni kwamba kwangu mimi naona sio matokeo mabaya kwa maana ya kutoka sare kwa Yanga, lakini pia naichukulia pia na Yanga ambayo bado inatengenezwa. Ukirudi miaka miwili nyuma unagundua Yanga walikaa misimu minne bila kupata ubingwa wa Tanzania. Then wakaja katika hiyo misimu minne walikuwa wanatengeneza timu. Walikuwa wanaingiza wachezaji, wanaondoa mpaka wakapata krimu ambayo iliwasaidia kupata ubingwa wa Tanzania bara na wao kuwa wawakilishi kama mabingwa. Baada ya msimu huo kutengeneza na kupata ubingwa, Yanga waliamua kuongeza wachezaji. Yanga msimu huu ambao wanashiriki kwenye dirisha kubwa walisajili wachezaji. Walisajili Lomalisa, wakasajili Bigirimana, wakasajili Aziz Ki, wamesajili Morrison, then walikuwa na Kambole, wamemrudisha Kisinda. Kwa hiyo wana wachezaji watano ambao waliamini kwa ubora wa wachezaji watakuja kuongezea kitu ambacho kilikosekana wakati Yanga wanacheza na Rivers. Kwa bahati mbaya ni kwamba wale wachezaji wote wamekuja na haionekani kama kuna tofauti kati ya kikosi kilichokuwepo kikacheza na Rivers na kuongezeka kwa wachezaji. Kwa hiyo wameongeza namba ya wachezaji lakini ubora umebaki vile vile. Kwa hivyo kwa matokeo haya yaliyopo ni hayana tofauti na timu ambayo ilishindana msimu uliopita kwenye Champions League na ikatolewa na Rivers, ndio ile ile ambayo inashindana sasa hivi bila kuongeza kitu chochote. Kwa sababu mimi sioni kama Bigirimana ameingia ndani ya kiwanja, hana nafasi. Lomalisa amejikuta hana nafasi, lakini Aziz Ki anacheza kwa sababu ni lazima acheze, lakini ukiangalia mchango kwenye mchezo anatokea kwenye moment chache ambazo zinaweza zikasababu ya lile daraja. Yaani amebaki ana daraja lakini fomu haipo. Morrison hivyo hivyo kwenye mechi za 5 6 walizocheza Yanga mpaka ni 8 sasa hivi kwenye ligi. Ukianza kuhesabu utakuta anacheza mechi 3. Kwa hiyo match fitness anatoa wapi ya kuweza kupambana kwenye michuano ya Afrika? Kwa hiyo Yanga ambayo inacheza sasa hivi ni ile ile ambayo ilicheza msimu uliopita bila ongezeko la kitu chochote. Kwa hiyo sasa sikuwa natarajia kuona hichi ambacho labda kinatokea kama cha tofauti. Lakini pia michuano ya Afrika ina tamaduni. Yanga wamecheza msimu uliopita, waliiona wakafanya maongezo ya wachezaji, lakini wachezaji wamekuja hawajaongeza kitu. Still bado Yanga wanajifunza kama team, kwa maana kama uongozi, lakini na technical bench wanaendelea kujifunza. Lakini pia wachezaji wanaendelea kupata experience kwamba kule tunacheza kwa ajili ya kuqualify na hatuchezi kwa ajili ya kucheza vizuri. Haijalishi unachezaje, lakini kinachotakiwa ni matokeo ya jumla kwa ile michezo miwili. Kwa hiyo kwenye process ya kujifunza ambayo inawezekana kwa washabiki wa Yanga na Watanzania imekuja kuonekana ni rahisi Yanga kupita kwenda makundi, kwa sababu kwa nini Simba inapita?
Kwa nini Simba inapita na wakati sisi tukicheza na Simba au Yanga wakicheza na Simba, matokeo sisi Yanga tunakuwa na advantage zaidi ya kupata matokeo kwenye misimu hii ya karibuni mitatu minne. Kwa nini Simba wanapita kule sisi tushindwe na kikosi hichi ambacho kinaisumbua Simba? Lengo ni michuano ya kimataifa, lakini sasa wote wamefika, wamebakiza klasi lakini fomu hakuna. Kwa hiyo unajua mtu akibakiza daraja zinaweza kutokea moment akakupa, kama hawezi kushindwa kutoa pasi nzuri, hawezi kushindwa kupiga shuti, ikitokea foul kama vile, kama ni ana daraja hilo la kupiga foul atapiga, lakini unamkosa dakika nyingi za mchezo ambazo kama angekuwa kwenye fomu yake ile ambayo wakati mnamsajili alikuwa nayo angeweza kuwasaidia. Kwa hivyo kwa Yanga bado yuko kwenye kujitengeneza, na kujitengeneza haimaanishi kwa sababu timu nyingine ilitumia miaka miwili kujitengeneza na wewe unapaswa kutumia miwili. Kila timu inakuwa na wakati wake kulingana na wachezaji wanaoingia, lakini ni michuano ambayo ina tamaduni. Yaani ukiwa na tamaduni ya kushindana na kushinda hiyo michuano huwa inarithisha kwa kizazi ambacho kipo. Kwa hiyo hata ile timu ambayo mlikuwa nayo bora ikitoka bado inakuja kurithi zile tamaduni za kushindana kwenye michuano hiyo, kwa sababu kuna watu bado wanakuwepo, wana experience namna gani tulikuwa tunashindana. Hata mchezaji anahadithiwa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Mfano mzuri, ukirudi kwa tunaona labda kama wenzetu wazungu wana uweledi sana na vitu. Unaona PSG wanafanya kila kitu. Lakini linapokuja swala la michuano ya Ulaya, kwa sababu hakuna huo utamaduni wa kushinda hiyo michuano, bado wanafika kule na wanakwama. Man City wanafanya kila kitu. Utaona wakati Liverpool wana struggle, unaweza ukaona michuano Ulaya wakaibuka na kufanya vizuri, wakati kwenye ligi hawafanyi vizuri. Haimaanishi kwamba kwa sababu Man City anamfunga tu Liverpool kwenye ligi au Manchester anamfunga Liverpool, basi nao waseme kama Liverpool anaweza sisi tunashindwaje? Kuna vitu ni tamaduni na vinazaliwa, vinabaki ndani. Ndani kuna kuwa na vitu kama vinamsukuma mchezaji. Hata wakati anataka kukata tamaa, lakini kuna sauti inamwambia sisi timu yetu huku ndo kwao ambako tunashindana na tunapaswa kushinda. Kama mwanadamu kuna wakati wanafika anahisi vitu haviwezekani, lakini kwa sababu kuna utamaduni alishaambiwa, mfano unaambiwa bana timu hii bana ni nzuri zaidi ya ile hata iliyofika robo finali. Kwa hiyo tunatarajia nyie mtafanya makubwa zaidi. Sisi tulikuwa na timu tu ya kawaida na ikafika huko. Lakini sasa unakuja unacheza klabu ambayo unaambiwa nyie ni timu nzuri, kwa hiyo tunategemea muwe wa kwanza kufanya kitu hiki. Kwa hiyo hakuna ile motivation. Unaweza ukaenda ndani ya kiwanja na ukajikuta mnakuwa down, hakuna kitu ambacho kinaweza kikawainua. Kwa hiyo tamaduni ndio ambayo inatengeneza wakati mwingine, sio haijalishi una wachezaji wa aina gani. Ukiangalia kikosi cha Yanga na Simba ukikompare unaona kama ni wachezaji wanakaribiana, ukianza kupanga namba 1 mpaka 11. Lakini Simba wana hiyo tamaduni ya tayari imeshaingia kwenye timu, kwa hiyo wanarithishana. Ni sawa na sasa hivi Simba kucheza na Yanga. Yanga sasa hivi wanajiamini sana kwenda kucheza na Simba. Hata wakiwa nyuma ya matokeo unawaona hawapati tabu, hawachanganyikiwi, wanaweza kusawazisha na kwenda. Ile sasa imeshatengenezwa, hata leo ukiweka kikosi gani, kwa sababu mazungumzo yenu kwenye kambi yatakuwa ni kwamba sisi Simba hawawezi kutufunga, wanatufungaje sisi? Tusha mechi fulani washatutangulia tukasawazisha tukawafunga. Mechi fulani walikuwa vizuri sana, sisi tuka na timu yetu ilikuwa haijakuwa vizuri tukawafunga 1-0. Sisi tukaja kwenye ngao hisani tukawafunga. Kwa hiyo inakuja hiyo inajengeka kwa mchezaji na kusema kumbe ni mechi ya kawaida tu, kwa sababu viongozi namna ambavyo wanachukulia. Kama miaka ya nyuma wakati tunacheza, hata mimi nilikuwa nacheza Simba, mazungumzo yalikuwa dhidi ya mechi ya Yanga, sidhani kama inawezekana sasa hivi hayapo. Yaani ilikuwa ni watu ambao wanajiamini sana, hawajadili vitu vingi na kuanza kutiana ile pressure. Kwa hiyo nadhani Yanga kuanza kwangu mimi hawajafanya vibaya. Yanga wapo kwenye track, wana msimu wa pili kwenye kuimarisha timu yao, wamechukua ubingwa wa Tanzania, bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni process ya kujifunza namna gani walikuwa wanashindwa kuchukua ubingwa, wamefanikiwa. Sasa tena wamekuja kwenye ngazi nyingine, michuano ya Afrika, nako bado wanajifunza, na nadhani msimu unaofuata kama watapata nafasi hawawezi kwenda kwa namna ambavyo walienda msimu.
Sawa, tuambie namna ambavyo ulitazama Yanga jana. Ulikuwa na nafasi ya ushindi?
Kila timu inakwenda pale kwa ajili ya kushindana na kupata matokeo, lakini pia tusisahau mpinzani ambaye anacheza naye ndiye ambaye anaweza akafanya wewe ukaona kama hakuna dalili zozote za kupata ushindi kwa sababu ya ubora na mbinu ambayo amekuja nayo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanaonekana wanajaribu, lakini wapinzani nao walikuwa kimbinu wako vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona hata zile hatari hazikuwepo kwa wingi, kwa maana kwamba kama utengenezi nafasi nyingi ni ngumu sana kuweza kupata matokeo, kwa sababu sio kila nafasi itatumika na kukonvertiwa kuwa goli. Kwa hiyo kwenye nafasi tatu unaweza kupata goli moja. Sasa kama unatengeneza nafasi moja na huna watu wa kuweza kuimaliza, unaona hata kama Yanga walikuwa wanaweza kushinda, lakini sio ushindi wa margin ya kubwa sana, ni goli moja, 1-0, 2-1 ndio ambayo wangeweza kupata matokeo kwa sababu ya creation ya nafasi ambazo kwa watengeneza. Lakini ukiangalia mchezo kwa ujumla, draw ni fair kwa timu zote mbili.
Kuna kauli ambayo bado inazungumzwa kwamba jana Yanga wamecheza kawaida sana, ndio maana imekuwa tofauti na matokeo ambayo walikuwa wanatarajia. Pengine performance ya Young African ilikuwa ni ipi?
Kwanza kwa kuangalia kwa jicho la jukwani unaweza kuona ni kama watu wamepooza, hawajitumi kwa sababu umekaa kwenye jukwaa haukimbia haufanyi. Lakini kwa ndani ya kiwanja nadhani mpinzani ndo anaweza kukupa kazi ngumu. Kwa mfano Yanga alikuwa anamiliki mpira anacheza, lakini mpinzani ameziba ile mianya ya kucheza. Lakini pia kitu ambacho watu wanasahau, ndani ya siku 9 Yanga wamecheza siku 8 Yanga wamecheza mechi 3. Yaani kwa mtu ambaye hajashiriki huo mchezo hawezi kuona kama ni kitu kikubwa. Kwa maana kila baada ya siku 2 Yanga walikuwa wanacheza. Kwa namna hiyo ni kwamba uchovu lazima utengenezwe. Kwa sababu Yanga amecheza mechi na Simba, sio mechi ndogo. Akaja akacheza mechi na KMC, sio mechi ndogo. Tulikuwa tunaona intensity ya mchezo ilivyokuwepo. Kaenda akacheza na Geita, sio mechi ndogo. Karudi anakuja kucheza na African. Kwa hiyo kwangu mimi pia uchovu unawezekana ulikuwa unachangia kufanya wachezaji kushindwa kuwa na hiyo nguvu ya kushindana dakika 90 kwa sababu ya kukosa ule muda wa kupumzika, lakini pia walikosa muda wa kujiandaa kucheza michuano hii ya Afrika, kwa sababu tempo ya kucheza ligi ya ndani na kucheza mechi ya kimataifa ni tofauti. Yaani unapaswa kujiandaa tofauti kwenye kila mechi. Kwa kama ulitumia setting ile ile uliocheza na Geita kuja kuitumia kwa kucheza na African Club Africain, sidhani kama inaweza ikaleta tija, kwa sababu ni wapinzani tofauti na approach ya game pia ni tofauti. Kwa kwangu mimi uchovu nauona kama sababu ya kuonekana Yanga wako chini. Tempo ilikuwa sio ya juu sana kwa sababu ya namna ambavyo wametumika kwenye ligi. Kitaalamu wanasema mechi moja inazalisha zile AU wanaziita ziko 180 mpaka 220, lakini kwa wiki moja mchezaji anatakiwa kuwa na hizo AU 400, 380 mpaka 420. Sasa ukicheza mechi tatu alafu kila mechi tuseme ikazalisha 100, 180 kila mechi. Kwa hiyo ukipiga mechi mbili tayari una 300, na ukipiga ya tatu unajikuta una 600. Kwa hiyo 600 umeshavuka lile lengo la kunani. Kwa hiyo unajikuta ndani ya wiki mbili una zaidi ya hiyo 600 ambayo ulikuwa nao, lakini sasa unawezaje kupumzika ili kuweza kurudi? Kwa sababu recover ndio kula na kufanya hiyo recover ndiko pekee kunaweza kurudisha performance ya mechi ya kwanza ambayo uliicheza. Kwa hiyo kitaalamu naweza nikaelewa kwa nini wachezaji wa Yanga walikuwa kwenye tempo hiyo ambayo watu wanaiona ya, lakini pia mpinzani anaweza kusababishia kuwa kwenye tempo hiyo kwa sababu hakupi hizo nafasi za kuweza kukimbia na kuonekana wewe una speed, hata kama umejaliwa speed. Kama hamna sehemu ya kukimbia unakimbia. Mfano Kisinda ana mbio, lakini hilo eneo la kukimbilia hakuna. Utamwona bana Kisinda siku hizi kawa bisho, akimbii, lakini mpinzani ndo ametengeneza hayo mazingira, na nadhani tempo hiyo haitakuwepo kwenye mchezo wa marudiano kwa sababu mpinzani naye atafunguka kwa ajili ya kucheza.
Coach pia alilizungumzia hili kwamba walikuwa na muda mdogo sana ama mchache sana kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye hii mechi ambayo ilikuwa ni kubwa sana na muhimu kwao. Unadhani ilikuwa ni wapewe muda gani labda kwa ajili ya maandalizi mazuri kuelekea kwenye mechi kama hizo?
Yaani mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unadili na mwili, hapo ndio sayansi inapoingia. Kama mapumziko yatakuwa ni marefu, yataondoa mwili kwenye shape ile ambayo ilikuwepo na kuleta shape nyingine, kwa sababu mwili una tabia ya kuadapt vitu. Kama yatakuwa marefu, kwa mfano timu ikae wiki mbili bila kucheza, tayari mwili utakuwa umesha adapt kitu kingine na utapaswa tena kuanza momentum ya kuirudisha. Lakini kwa ndani ya wiki moja ni mahesabu ambayo yanatosha, kwa maana Kama umecheza Jumapili, kwa sababu kitaalamu Jumamosi, yani Jumapili, Jumatatu huwa ni siku ya kufanya recover. Jumanne timu inapumzika totally, haifanyi mazoezi. Jumatano inakuja kupandisha, kutengeneza tempo ya kucheza mechi. Kwa maana kama tempo ya mechi itakuwa ni juu, basi hata mazoezi yanapaswa kuwa juu ya kumwamsha yule mchezaji. Kwa hiyo siku ya Alhamis itakuwa sasa ni kutengeneza mpango wa kuendea mechi hiyo kulingana na mpinzani alivyo. Ijumaa mnakwenda mnashusha, Jumamosi, Jumapili tena mnacheza. Kwa hiyo kwa afya ya mchezaji ikifuatishwa hiyo kitu anaweza kurudia performance ya mechi ambayo alicheza mwanzo. Lakini kama haijafuatishwa ni 50-50, anaweza kukupa kwa asilimia hizo zote, au anaweza kucheza kwa kipindi kimoja, kipindi kinachofuata akawa na nini. Na ndio maana vilabu vingi Ulaya, mchezaji wa timu ya taifa akiitwa, huwa wanaongea na makocha wa timu ya taifa kama ni mechi za kirafiki, wanamwambia bana, mchezaji huyo kwenye hizo mechi mbili acheze dakika 60 tu, tunaomba, kwa sababu tayari huko ameshacheza kiasi hiki cha mechi na ile AU ambayo alitakiwa kufikia kwa wiki ameshaifikia. Kwa hiyo ili msimuongezee akawa overload na fatigue kuzaliwa, mchezesheni dakika 60. Kwa hiyo kocha anaweza kuamua nimtumie mechi moja au nimtumie mechi mbili dakika 30 30. Kwa anaweza kuja huku akacheza hizo dakika, nyie mkasema kwa nini kocha alimchezesha huyu dakika chache, lakini kumbe ni katika kuendelea kumtunza na kumweka kwenye ile hali, kwa sababu michuano yenyewe unakuta ni mechi za kirafiki.
Kwa hiyo kwa hili wachezaji wa Yanga wasilaumiwe kabisa.
Siwezi kusema wasilaumiwe, lakini still bado ni wanadamu na lazima unajua kwenye performance kuna vitu ambavyo vinazingatiwa, vikiwepo hivyo performance inapatikana. Kwa hiyo kama kimoja kitapungua au kitazidi kinaweza kuathiri performance. Kwa hiyo tunapotafuta athari ndipo tunapokuja kuangalia, je, wachezaji walipata mapumziko ya kutosha? Je, timu ilipata muda wa kujiandaa kucheza mechi? Sababu sio kujiandaa tu kwa sababu walijiandaa wakacheza na Geita. Walipata muda kwa ajili ya kujiandaa kucheza na mechi. Kama tunagundua haukupatikana, ndipo tunakuja, inawezekana sababu sasa zikawa na hizi zinachangia mbali na hizo sababu nyingine ambazo watu wengine wanaweza kuwa kunaziona. Lakini tukija kwenye masuala ya kitaalamu tunakuja kwenye sababu hizo kama sababu ya wachezaji kushindwa kutimiza majukumu yao.
Club Africain wenyewe walifanikiwa plani ambayo walikuja nayo.
Kwa mpira wa Afrika ni kwenda kutafuta ugenini sare au usifungwe tofauti kubwa ya magoli. Kwa maana ukifungwa goli moja bila una bado kwa Afrika una matumaini, ukifika nyumbani unaweza ukapata goli moja na mchezo ukawa uko level, sasa ukawa unatafuta ushindi. Kwa hiyo kwa klabu African kutoka sare wamefanikiwa. Ni kama ambavyo kama Yanga wataenda kule na kutoa sare, watakuwa wamefanikiwa kwa sababu mchezo utaenda kwenye penalty. Kwa hiyo itakuwa malengo yamefikiwa na penalty huwa hazina mwenyewe, yoyote anaweza akashinda.
Shida iko wapi Young African wakija kwenye michuano hii ya kimataifa?
Nadhani ni tamaduni za michuano. Leo tunazungumzia Yanga kuja kwenye michuano ya kimataifa, wana struggle. Lakini tumesahau misimu mitatu nyuma Yanga walikuwa na struggle hata kwenye ligi. Sasa hivi hatuzungumzi struggling zao za ligi kwa sababu tayari wameshajua namna gani ligi watu wanashindana. Kwa hiyo hapo Yanga tunawaona kabisa wanakuwa. Wametoka kwenye stage ya kushindwa kushindana kwenye ligi, sasa hivi wanashindana. Kwa hiyo na Afrika huku nako wana uwanja wa kujifunza namna gani unaweza ukashindana. Kwa maana tunacheza mechi mbili na matokeo ya mechi moja yana athari kwenye mchezo mwingine ambao unaenda kucheza. Vizuri, mafunzo wamewapata, walicheza na Hilali hapa. Matokeo ya moja moja ndio yalikuwa athari ya wao kwenda kucheza ugenini. Kama ingekuwa bila bila, sidhani kama ingekuwa ni athari kubwa kwao, kwa sababu tayari wangekuwa na wale nao wana hofu, hawa sijui wakapata goli wa kwanza ikawa shida. Kwa hiyo nadhani Yanga kama benchi lakini na viongozi wanajifunza namna ya kushindana Afrika. Utaona klabu Afrikeni walikuja hapa, inawezekana watu wengi hata hawakujua kama wameshaingia. Ule ni ukomavu wa uongozi, namna gani wanajua kujiandaa na kuja kucheza mchezo.
Kwenye huu mchezo tu wa juzi.
Kwa hiyo namna kuanzia mnasafiri vipi, mnaingiaje kwenye nchi, mnaishi, mnajua mtaishije, kwa sababu mwisho wa siku kuna zile hujuma za kuwatolea tu ule umakini. Kwa maana mnaweza mkapelekwa sehemu mkawa mnakaa kukawa hamwezi kupumzika, hamna sehemu ya kufanya mazoezi hamwezi kufanya. Kwa hiyo unajikuta vitu vingi havifanyiki, wanazalisha stress kwenye vichwa na matokeo yake mkija kiwanjani Kwa sababu kila kitu uwanjani kinafanywa na kichwa na mwili ni sehemu ya kuwasilisha tu, unajikuta hamwezi kufanya vile ambavyo mnaweza. Kwa hiyo Yanga pia wana room ya kujifunza michuano Afrika inachezwaje, kwa sababu ni tamaduni, haichezwi tu kama ambavyo tunacheza ligi ya ndani. Kama ambavyo ligi ya ndani sasa hivi wameshajifunza, wanajua namna ya kuianza na kumaliza. Kwa hiyo wanapaswa pia na nje wapatiwe muda viongozi waweze kujua namna gani ligi ya Afrika inachezwa, lakini ni wachezaji gani tunapaswa kuwa nao ili kuweza kushindana.
Wajifunze wapi sasa? Maana mtani kila siku anaimba anasema Yanga waje wajifunze kwetu wakifika kwenye hii michuano ya kimataifa. Kuna uwezekano kweli wa Yanga kujifunza kupitia Simba kwenye hii michuano?
Kama rumu hiyo ipo wanaweza, kwa sababu hata Simba leo ambao wanazungumza hivyo hawakuwa hivyo ambavyo wanazungumza, kwa sababu hata mimi nimecheza. Ilikuwa mnaweza mkasafiri, lakini zile process za safari, lakini pia mnapofikia zilikuwa haziwapi mazingira hayo ya kushindana. Sasa hivi wameshatoka huko, wanajua namna gani wanaweza kushindana na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Yanga kama rumu ipo ya kujifunza, Simba wanafanyaje? Waanzie na mechi hiyo ambayo wanakwenda kucheza Tunisia, kwa maana kwamba nani huwa anatangulia, akifika kule anafanya nini na nini cha kuzingatia ukisafiri kwenda ugenini, kwa sababu tayari Simba wanaanza kuja na kuonesha kwamba unaweza ukasafiri nje na ukapata matokeo, kitu ambacho miaka ya nyuma hakikuwa cha kawaida. Ilikuwa kikifanyika basi inaweza kufanywa sherehe kwamba timu imeshinda ugenini. Sasa hivi imeshakuwa kawaida, na kwa sababu Simba wanaingia makundi kwa misimu minne, imepelekea kwamba kila timu inajihisi inaweza kwenda na kufikia kwenye makundi. Lakini ni process ambayo kwangu mimi naona Yanga wako kwenye right track na wanaweza kuelekea huko.
Utuambie utofauti wa michuano ya kimataifa kipindi ambacho unacheza wewe na sasa hivi ilivyo.
Kwangu mimi sioni kama kuna tofauti, kwa sababu siko field kule. Wakati nacheza nilikuwa niko kule ndani. Kwa hiyo yale matukio mengi nilikuwa nayashuhudia, kwa maana kwamba kama mmesafiri, namna ambavyo mnakuwa mnapokelewa kule, wanavyo treat ni tofauti na mkiwa nyumbani. Kwa hiyo kunazalishwa stress nyingi sana kichwani, kitu ambacho hata inawapotezea concentration na kuweza ule umakini wa kufanya hiyo kazi iliyowapeleka. Lakini still bado najua vitu hivyo vipo, lakini miaka ya nyuma ilikuwa mwenyeji anakupokea, anakuhudumia. Sasa hivi unajitegemea mwenyewe, kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo unapaswa kujipanga wewe mwenyewe, ukifika pale utafikia wapi, mazoezi utaoneshwa uwanja wa mazoezi, lakini kama umekomaa zaidi utatafuta wewe uwanja wa mazoezi ambao unakufaa kwa nchi ile na utakuwa unafanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika. Wakati wa sisi tunacheza vilikuwa ni kawaida tu. Yaani mnaondoka hapa mnaweza kufika airport mkachelewa kuchukuliwa, inabidi mkae tu pale. Lakini haifanywi kwa bahati mbaya, inafanywa kwa makusudi kwa ajili ya kuwa stress. Kwa hiyo pale mtaanza kulalamika na nini, baadaye wanakuja wanawachukua, mnafika pale hotelini chakula bado. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanafanya kwa ajili ya ku stress wachezaji. Kwa hiyo mnaanza kuwaza sasa tutakula saa ngapi, sisi tumetoka huko tuna njaa, badala ya kuwaza hata mechi ambayo imewapeleka. Kitu ambacho sasa hivi kila kitu mnaandaa wenyewe. Kwa hiyo kama mnalalamikiana ni nyie kwa nyie. Na sidhani kama kitu hicho kinatokea, na inawezekana ikawa ni sehemu pia ya maendeleo na inasaidia vilabu vyetu kuweza kushindana.
Una imani Nabi ataifikisha Yanga kwenye makundi?
Kama atapewa muda na uongozi ukaweza kutekeleza yale majukumu ambayo yanapaswa kutekelezwa kwenye michuano Afrika, anaweza akaifikisha timu, kwa sababu leo hii unaona Simba imeingia makundi. Sio kwamba Mgunda amekuja ameleta kitu kipya ambacho kimenani, ni kwamba ule msingi Mgunda aloukuta amekwenda kuongezea na kile ambacho anacho na kuweza lakini kuikuta timu ambayo ingekuwa haina misingi, inawezekana sasa hivi story tungekuwa tunaongea sio hizi ambazo tunapiga sasa hivi. Kwa hiyo viongozi na benchi la ufundi na wachezaji wote wanapaswa kuwa wanaongea lugha moja, lakini kila mtu akijua michuano hii inataka nini. Kama mwalimu anaonekana haiwezi michuano ya Afrika, basi hata viongozi hawaiwezi.
Unachokiona kwa Nabi, unamwona bado ataendelea kuwepo Young African?
Kwa mpira wa Tanzania inawezekana, kwa sababu kwa Tanzania hizi kelele unazosikia hizi hazianzagi tu. Yaani kwa Tanzania mpira wetu inawezekana, yani ndani ya uongozi mtu anaanza kuzalisha pressure nje kule ili waweze kutekeleza mambo yao ambao wanayafikiria. Yaani kunaweza kuwa kuna kakundi tu.
Nyewe mkaona kanapiga kelele, lakini kumbe kuna mmoja kwenye viongozi huku anakapa silaha za kupambana kwamba hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Mwisho yule wanazidi nguvu. Wale wakianza kelele watano, baadaye watakuwa 10, 15, 20, mwisho wa siku wanakaa bana watu hawamtaki, kwa hiyo tumfukuze. Kwa hiyo mimi huwa siamini sana kwenye hizi kelele kwamba zinaanzaga tu. Mimi kwa uzoefu wangu ni kwamba zinaanziaga ndani, zinatoka nje.
Nini akifanye?
Inawezekana nisimuone akimaliza msimu.
Pengine itakuwa ni pengo pia kwa Young Africans.
Walimu wapo ambao wanaweza kufanya kazi ambayo Nabi anaifanya. Kwa hiyo kusema itakuwa ni pengo, mimi siwezi kuamini sana kama itakuwa ni pengo, kwa sababu kama timu haina project yoyote hauwezi kuona pengo, kwa sababu atakuja mtu naye atasimamia ile project yake ambayo atakuja nayo. Lakini kama kuna project ya miaka 5 7, inawezekana kukawa ni pengo, kwa sababu yeye ndo anajua plani na michoro ya project yenyewe.
Sawa, tarehe 9 ndio Young Africans watawafuata tena Club Africain kule Tunisia. Nini Nabi akifanya ili aweze kufanikiwa ama kwenda kuingia kwenye makundi?
Kwa mechi ilivyo ni kwamba nafasi ni 50 kwa 50 kwa timu mbili hizo kuweza kuingia, kwa sababu hakuna timu ambayo ina advantage ya goli zaidi, wote wana draw ambayo kama ni pointi wote wana pointi moja bila goli. Kwa hiyo kama mechi ya marudiano itaisha kama ilivyoisha Dar es Salaam, basi itaenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kwanza ni kuwaheshimu wapinzani na kujaribu kuwashambulia pale ambapo wao walikuwa wanashambulia, kwa maana kuwashambulia kwa kuwajibu. Mara nyingi unapomshambulia mpinzani kwa kumjibu, anakuwa wachezaji wengi hawapo kwenye eneo lao la asili. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo kama sehemu ya kuwajibu, kwa sababu pia asili Yanga wana wachezaji ambao wana speed, wanaweza kuconvert hizo nafasi ambazo zinapatikana kwa maana za kukimbia, wanaweza kukimbia na kutumia muda mchache kufika na kumaliza tukio. Kwa hiyo nadhani bado Yanga wana nafasi. Mimi sijawatoa ndani ya kiwanja, ila kwenye karatasi unaweza ukaona kwa namna ambavyo timu za kaskazini zimekuwa zikicheza, zinakuwa na plani ya kucheza nje, lakini pia nyumbani zinakuwa ni tofauti. Unaweza kwenda ukakuta kikosi nusu ya hichi ulichokiona, ukawakuta wanakunywa kahawa wengine kabisa walioandaliwa kwa ajili ya mechi ya nyumbani, wakaja wakawa wanacheza. Kwa hiyo mkajikuta yale mlioyasoma yote kwenye mchezo wenu uliopita hamyaoni, kwa sababu wanaotekeleza yale majukumu ni wachezaji tofauti. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Yanga still wanaweza wakapata matokeo na mwalimu akarudi akapokelewa kama shujaa. Ukiangalia magoli ambayo Kipanga walifungwa mengi ni errors za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unaona ni ile unexperience ya wachezaji wa Kipanga ndio ambayo ilipelekea yale magoli yakazaliwa, lakini wangefungwa, lakini sio kwa idadi hiyo ambayo wamefungwa. Kwa hiyo isiwe kama sehemu ya kuwatisha Yanga, kwa sababu still Yanga ni timu tofauti na wachezaji ni quality tofauti na Kipanga. Kwa hiyo wanaweza kwenda na plani na wakapata matokeo ambayo yanawawezesha kufikia mpaka mwisho wa mchezo, kwa maana kama kuamua kwa mikwaju ya penalty na vitu vingine. Lakini kusema Yanga naye ataenda kufungwa 7 kwa sababu Kipanga alifungwa, mchezo wa mpira wa miguu haupo kama ngumi kwamba kwa sababu fulani unampiga wewe hamwezi fulani na wewe lazima utampiga tu.
Lakini inawezekana.
Hapana, hapana, hapana. Ya pia huwezi kusema haiwezekani, lakini ukiambiwa uweke asilimia unaweza ukaweka kuanzia asilimia labda 20 ndio unaweza kusema unaweza wakafungwa, lakini 80 na kwamba kwangu mimi kwamba hawezi kufungwa goli 7 kwa sababu Kipanga alifungwa 7.